So kwa hilo ndugu Waislamu katika imani, tumesema ikiwa ni nia ya kusherehekea, kusema kwamba mimi kawaida nitakuwa naweka kila mwaka, kila mwaka napika chakula, naita wanafamilia, tunasherehekea ama tunafurahi, tumeaga ule mwaka, tunaenda katika mwingine huo mwaka, hiyo hali inakuwa hairuhusiwi katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Ila sasa mnaweza kuipendezesha, kwa sababu sisi tunaambiwa faniyati tajalu al-adati ibadati, nia inajalia ada, kitu kia kawaida kinakuwa ibada. Unaweza sema kila baada ya mwaka katika hali ya kimiladia tutakuwa tunakusanya na familia yangu, tunajuana, tunaomba labda na dua, lazima pawe chakula. Ni sawa, mnaweza fanya hivyo, itakuwa ni kheri zaidi, ili muweze kurenew labda yale ambayo yameshashindikana. Sababu sisi kwanza nilikuwa sijawaeleza vizuri, hatuna kalenda ya kufuata ambayo ni ya miladia. Sisi tuko na hijiria. Hii kalenda ambayo ipo January, February, March, April, May, June, July, August, sijue mpaka December. Hiyo kalenda sio ya Kiislamu. Na utashangaa kuna Waislamu ambao hawajui miezi ya Kiislamu, lakini wanajua miezi hiyo ya kimiladia. Mtu ukimuuliza Muharram ni mwezi gani? Safar mwezi gani?
Rabiul Awwal,
Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Awwal, Jumadul Thani, Rajab, Shawwal, Shaban, Ramadhan,
Dhulhijja.
Dhulhijja, Dhulqa'da. Ukisema apangilie mpangilio wa miezi ya Kiislamu, Muislamu haijui. Lakini mupe miladia hii January what, anakupangia. So Waislamu wenzangu katika imani, tuthamini kwanza vitu vyetu. Tuthamini vitu vyetu, kitakuwa bora. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab. Hii aya wa ulama utafsiri wanasema inakusudia muda. Iko katika suratu Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia amejalia usiku na mchana ni aya mbili, ni alama mbili kwa kumjua hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio muda. Usiku na mchana ndio unafanya siku, usiku mchana, usiku mchana, ndio unatembeza dunia, na ndio tunahesabia hapo miaka. Na ndio maana Allah akasema walitaalamu adada sinina walhisab, ili muweze kujua idadi ya miaka na hisabu mbalimbali. Sasa Waislamu wenzangu katika imani, unabidi ufanzishe muda vilivyo. Vile waulama wanafasiri aya wanasema inakusudia muda, muda wako usiharibu. Jitahidi muda wako unakuwa katika ibada, kwa sababu ni wengi wameharibu huu muda na mwisho wanajuta. Kuna watu walikuwa hawakunwaga viwanja zamani, leo kidunia wanajuta sasa hivi viwanja viko kwa bei kali, habana uwezo wa kununua viwanja tena. Wengine waliuzaga viwanja sehemu mbalimbali, lakini mwisho sasa hivi wanajuta, wanasema sehemu sasa kuwa watu wenye wanapata pesa ni wengine. Sasa fanzisha muda, tumikisha muda wako kabla ya muda kuisia, kwa sababu muda ni kama kiwembe ama kisu, usipofanzisha vizuri unakukata. Ndio maana wazungu wakasema time is money, time wasted never return. So tutumikishe huu muda, hii miaka yenye Mwenyezi Mungu anatujalia tufanyie mutauba, tufanyie mazuri yenye atatunufaisha hapa duniani na akhera kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasad. Usilete ufisadi fil ardh, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mwenyezi Mungu anasema jitahidi utoe kilio kuwa bora katika hii dunia, katika yale ambayo Allah amekupa. Allah amekupa uhai, amekupa uzima, Allah amekupa akili, toa kilio kuwa bora. Amekupa mali, toa kilio kuwa bora. Amekupa watoto, amekupa wake, toa kilio kuwa bora. Alafu usisahau mgao wako katika hii dunia. Kuna mgao wako katika hii dunia, unabidi ufanzepo mambo fulani fulani katika hii dunia, usijesahau. Kuna wengine wanakuambia ni ibada tu, ibada tu. Kila kinyo unafanya kinaweza kuwa ibada kutokana na nia yako, hata kama ni ada yako, ni mambo yako ya kawaida. So Waislamu wenzangu katika imani, tujitahidi sana Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tupanzishe muda vizuri pasina kuharibu wala tusimtukane Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd.